Sio kuweka pale Matola pale aweza akafanya Simba vizuri. Simba sio kusema wachezaji hawana kiwango, wana kiwango lakini wana njaa, uongozi ndio mbovu. Ndugu mwandishi wa habari, kwanza Engineer Hersi cha kwanza anaipenda Yanga kafa.
Mungu haipendi Simba.
Apendi Simba, yuko kimaslahi.
Kivipi yani?
Hebu ngoja nikwambie kitu. Mfano atokee mtu achukue bilioni 10 ampe Mangungu, achukue bilioni 10 ampe engineer. Ni nani ataenda kufanyia kazi kwenye klabu? Mangungu anakula zote, engineer anaenda kusajili.
Ah, sio kweli.
Nakwambia engineer yuko radhi afilisike kabisa hata 10 asiwe nayo ili Yanga ende mbele. Kwa kifupi, uongozi ukishakuwa mbovu na timu inakuwa mbovu. Engineer nakwambia hivi, yeye anachokitaka engineer ni kuona Yanga inapata mafanikio. Na hawa sasa hivi watu angalie sisi. Na ule msemo wa nyuma geuka, wa kwanza nakuwa mwisho, mwisho nakuwa wa kwanza. Simba kaenda klabu bingwa mara ngapi? Mara ngapi?
Mara nne, tano.
Sasa hivi sasa kashageuka nyuma, mimi ndo naenda mbele. Mimi naenda kuleta kombe sasa.
Ah.
Wallahi wa billahi.
Ali Ali yupo pale.
Nakwambia huyo Ahali ni zamani, enzi zile wewe unakuwa alikuwa bingwa. Sio msimu huu wa kikosi cha bilioni 100. Wewe unafikiri engineer ni mtu wa kawaida?
Walikuwa pia wanamzungumzia pia mchezaji wenu ambao tayari mshamtambulisha Okello, Starboy, ambao walisema wao pia walishawahi kutia nia na mambo yakawa sio, wakashindwa kuvunja mkataba. Leo ameonyesha performance nzuri pia, miongoni mwa watu ambao wamescore pia katika goli akiwepo Depo. Nini haswa taswira ya wachezaji kama hao, na Simba walikuwa wana nia na hao?
Okero walishindwa kumpa hela. Na narudiani tena, ukiona engineer kakuletea mchezaji kamleta Yanga, engineer kamleta Yanga, usije ukafikiri kaenda kuchukua raia.
Kamfuata mwenyewe.
Engineer kaanza kuchunguza kwanza miguu, anakula kuku wangapi, anakimbia mara ngapi, yukoje, ndo anakuja kusajiliwa kwenye klabu kubwa kama ya Yanga. Hakuna mchezaji anayosajiliwa Yanga ni mdogo. Huyo Okero unamuongelea, engineer kashamtaini, yaani sio wa kawaida. Aweza akaingia Simba. Kwa hiyo huyo Okero na atawakera na atawabomoa, na sio Simba mpaka Ahali anawaweka. Alafu kuna dogo mwingine kapona, Baba Matege, unamjua nani? Si mwingine Yao Kwasi. Yanga inaenda kusumbua sasa hivi. Timu yoyote Tanzania ambayo iko kwenye ligi ejipange kufungwa na Yanga. Lakini sio mtoa utamu huyu. Huyo mtoa utamu anazidi kutoa utamu.
Mtamu nani?
Ah, mtu anatoa utamu mwanangu mpaka anakata mauno.
Ni nani?
Sio Simba Passport. Katoa utamu Azam, katoa utamu haya, angalia Mtibwa akaja tu kirahisi, mambo poa utamu.
Afu anaelekea pia katika mchezo mkubwa. Nini ambacho ukiutazama kwa haraka haraka taswira yako anaenda kukutana na Esperance de Tunis?
Wao wanasema watampiga nje ndani, lakini yeye ana goli moja Simba. Simba klabu bingwa kashafeli na aweza kaenda. Kwa kuwa tukiangalia kiwango cha Simba sasa hivi sio cha klabu bingwa. Kama amefungwa na watoto wa Tanzania, vitimu vidogo ambao watu wanakula mayai na ugali, ataenda kumfunga Tunisia ambao kawekeza. Kwa kifupi, Simba mwaka huu haendi kokote na goli lake ni moja na hana point hata moja.
Baba Rabiat wanasema Simba mbovu akiwa kwenye ligi, lakini katika mashindano makubwa anakuwa anaonyesha ule ukubwa wake. Huoni taswira ya ukubwa pale?
Ndugu mwandishi wa habari, kati ya mtu mrefu na mfupi, mfupi anaweza akamfikia urefu. Wewe una macho naona kwa sasa hivi Simba imefeli. Yeye kamfunga mtu nje ndani. Hii ni klabu bingwa, watu wameweka ukuta. Simba anaweza kumpiga mtu nje ndani. Mwaka huu Simba anakaa hapa Tanzania. Simba inabidi atuangalie sisi Yanga tunafanyeje na tunafanyeje ili atuige. Na Simba sasa hivi mwaka kesho akitaka ingie klabu bingwa wakubali kushuka waje kwa injinia wa mlambe miguu na visigino. Baba unapitia wapi? Sisi tulikuwa tujui. Injinia wape akili klabu bingwa 1 2 3, kwa kuwa kwanza ana ucheo kule.
Klabu yenye mafanikio makubwa hapa Tanzania ni Simba Sports Club katika mashindano ya CAF. Nini taswira yako kusema kwamba Yanga mna ukubwa zaidi?
Hapa Tanzania hakuna timu kubwa. Hakuna timu ya klabu bingwa. Kama wewe umeoa, narudia tena, wewe umeoa una mke wako, ila ujionyeshe ni mke na bila ile cheti cha ndoa.
Mafanikio makubwa Simba na
Uongo ukweli? Kama kuna timu hapa ya klabu bingwa ituoneshe kombe la klabu bingwa, sio Yanga sio Simba, kwa kifupi bado. Ila timu ya kwanza itakuwa Yanga. Simba sio kubwa klabu bingwa, wala Yanga sio kubwa, zote ziko empty. Kama ni kubwa basi tuletee kombe. Haipo Tanzania hapa, sio Yanga sio Simba.
Mafanikio ya Simba huyaoni?
Masuala ya point achana nayo, hivi ni vidogo, ni vihatua vidogo ambavyo hata no, wewe usiwape moyo, hatua kubwa ni kombe.
Ni hatua ni kubwa ambayo tunaiona.
Hatua kubwa ni kombe. Sasa Simba na kombe, Yanga ina kombe, zote bado, lakini timu ya kwanza itaoleta kombe la klabu bingwa Tanzania si nyingine, timu ya Jangwani, Yanga Afrika, yenye viongozi wenye akili timamu ambao wana njaa, wanaoipenda klabu na kuitumikia, wanaotaka kuleta mafanikio ya nchi, sio wengine, ni viongozi wa Yanga, kwanza GSM, Engineer Ally Kamwe. Hao watu ni shida, lakini kule Simba kuna waraji kule, kuna watu wana njaa, wana watoto wengi nje wanahudumia. Sasa wewe mtu kama Matola awe kocha, mpaka ndevu zimeshaanza kuotaota nani, kuna mtu pale huyu ana njaa.
Wachezaji wa Simba lakini ukiwaangaliaje kwenye pichi?
Wewe usiseme wachezaji Simba kuna wachezaji, Simba kuna raia.
Unaposema wachezaji mimi nitakujibu nini? Simba kuna raia, hakuna wachezaji.
Raia wa Simba wakiwa kwenye pitch unaonaje?
Raia wa Simba wana jezi zinawatoa warefu, lakini mpira upo. Wale ni raia. Hey, raia wale. Simba kuna raia. Sasa raia sasa Mtibwa kuja kusuru naye pale. Raia, yani Mtibwa aliyopanda daraja yule ndio anakuja kusuru na Simba. Audhu billahi minash shaitani rajim. Simba kaishi. Mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba wote Tanzania. Bora Simba waiache kwa muda kwanza. Wakasikizeni ni bonge nini ladha za Bongo Flava wakina Diamond ya Harmonize. Ziwafurahishe kwanza, wachai na Simba, Simba itawaua.
Inawatia pressure.
Itawaua kabisa, Simba ni mbovu.
Na msemaji wao alisema kwamba mtu mwenye roho ndogo asiende kuitazama Simba yao,
Nataka niwahakikisheni wana Simba. Ahmed Ally, kila mtu ashai kuitazama meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama, waliajiriwa watu wa kutumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Meli inazama, kuna watumbuizaji wanapiga gita, wanabembeleza marehemu watarajiwa. Sasa huyu Ahmed Ally, Simba ni mbovu, yeye anakaa kwenye vyombo vya habari, anawabembelezeni washabiki wa Simba ili wasifwe.
Kwamba ni wanazama kwenye meli.
Ehe, na nilikuwa naongea kingine. Kwa Ahmed Ally anayoyafanya ni makubwa. Nilikuwa naomba shilingi 100 swara tatu watolewe, kichukuliwe kichwa cha Ahmed Ally kipachiwe kwenye shilingi 100. Hao watu wangekufa wangepungua hawa. Kwa hiyo anafanya makubwa.
Bana, shukrani.
Na mimi nashukuru pia.